Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Subscribe, share kama huja subscribe channel yetu, basi kuna neno moja tunaliangazia leo hii, ni mustakabali. Mustakabali ni neno tunalitumia Tanzania kwa Kiswahili au nchi zinazotumia Kiswahili. Mustakabali ni neno tunatumia katika lugha ya Kiswahili, lakini asili yake pia ni lugha ya Kiarabu. Katika kujifunza lugha ya Kiarabu kuna tensi au nyakati katika lugha ya Kiarabu. Kuna wakati uliopo, yani mudaria, wakati uliopo mudaria, alafu wakati uliopita ni madhi, alafu wakati ujao ni mustakabali. Kumbe mustakabali wakati ujao. Ndio maana sasa unapata logic au unapata mantiki ya neno mustakabali, kwa sababu mustakabali ni kile kitu ambacho kinatarajiwa, maana yake katika wakati ujao. Ndio maana wanasema mustakabali wa nchi yetu ni upi, yani maana yake mustakabali, maana yake mazingira yajayo yatakuwaje. Kwa hiyo mtu unaweza kaulizwa, bwana, mustakabali wako ni vipi? Mustakabali wako vipi? Mbona upo upo hapa nyumbani tunakuona kila siku asubuhi unakula, unalala, mustakabali wako ni upi? Kwa hiyo mzazi anaweza kamuuliza mwanae, mustakabali wako ni upi? Yani future yako. Kwa hiyo neno mustakabali ni sawa na future, kwa sababu pia katika lugha ya Kiarabu kwanza neno mustakabali ni moja ya jina la nyakati, yani tense, future tense kwa lugha ya Kiarabu ni mustakabali, ikimaanisha mambo yajayo. Kwa hiyo mtu anaweza akakuuliza, bwana, mustakabali wako ni upi? Yani una mustakabali gani? Mustakabali wa nchi yetu, mustakabali wa maisha yako. Kwa hiyo yani jambo la mbele zaidi. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Ni Libe TZ, tuko pamoja moja kwa moja.